Kuelewa kwa mtu anaona ana nyumba, hii gari yake.
Kweli.
Kwa kumbe mtu anaona inawezekana mtu akawa msanii au akawa mwanamuziki, lakini kwamba pia akawa na maisha ambayo pengine ni makubwa kuliko mfanyakazi ambaye anafanya kazi ofisini.
Kumbe inawezekana. Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata leo hii ukiwaangalia au ile valuation ya wasanii, especially niongelee nchi yetu ya Tanzania, kwamba imekuwa ni kubwa, lakini kubwa kwa nini?
Yeah. Ndio.
Imechagizwa na wale ambao walikuwa kwenye sanaa kwa kufanya mambo mengine ya maendeleo.
Mm. Okay.
Mfano kama mimi, kanisa pia na mimi nilifia mahali kwaya yangu ilinitenga.
Ukatengwa.
Kwaya ikasema haiwezekani. Kwa nini tu na mwimbaji huko anafanya muziki wa dunia, huko muziki wa nani?
Eh.
Lakini nakumbuka katika ile magroup mawili wengine wakasema hapana, hii ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine.
Mm. Mm.
Walienda kunishtaki hadi kwa paroko, you can't believe.
Aya.
Eh.
Ambacho kinakufanya uendelee kuwepo Twanga Pepeta, yani una feel kwamba yes, niko katika bendi sahihi ya mimi kuwepo. Ni kipi hicho?
Yaani ni kwanza uwezo nilionao, alafu pili nimekuta kwamba ni bendi yenye upendo sana kuliko sehemu zingine.
Ndio. Mm.
Nimefanya sehemu zingine tofauti tofauti, nilikuwa katika makundi tofauti, lakini Twanga Pepeta ni bendi ambayo ina upendo sana.
Yeah. Mm.
Alafu wanapenda kuthamini kila mchango wa mtu na kila kipaji cha mtu. Kwa hiyo unaweza ukawa na unacho kidogo, lakini wakajua jinsi gani ya kuweza kuongezea.
Safi. Mm.
Okay.
Ukimchukua Haji Ramadhani yule wa mwaka 2010 alivyoingia mpaka 2011 na huyu wa sasa ni tofauti kabisa.
Mm. Tofauti kabisa eh.
Ndio maana nimefika hapa naona nimeplay wimbo wa Povu, ule utunzi mzuri wa Povu. Povu nimeutunga mwenyewe bana.
Eh. Haina shida.
Ah!
Asante, hongera sana. Eh bana.
Safi.